Umegundua hivi karibuni kwamba jasho lako limekuwa kali, lakini nywele zako pia zimekuwa zikinyonyoka. Si nywele tu, hata kucha zako pia zimekuwa zikiharibika. Umepata upele usoni, lakini still unataka kuwa na muonekano mzuri. Unachokifanya kama mwanadada tunavyofanya, unaenda unatafuta labda perfume, ngoja nitafute hii perfume ni nzuri, itaziba hapa watu hawatasikia kwamba nanuka jasho. Kama ni nywele utasema ngoja ninunue wigs nzuri. Kama ni ngozi utasema okay, ngoja niende Instagram pengine kuna mafuta mazuri. Labda kama ni kucha zinaonekana kuna vitu ambavyo haviko sawa, instead ya wewe kutafuta solution, utatafuta kucha za bandia utaweka. Nataka kukuambia hivi, kitu mbadala ni kizuri, lakini cha kwako mwenyewe ni kizuri zaidi. Naelewa? Ninachomaanisha nini? Kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia wewe kama mwanadada kuwa na muonekano mzuri ni kwa kukubali kutafuta solution ya vile vitu ambavyo vimeshindikana kwenye mwili wako. Naelewa? Niseme kupona. Na katika kupona kumegawanyika kwenye category tatu: kupona kiroho, kimwili na kiakili. Si unaelewa? Yes. Kimwili nikimaanisha nini? Inawezekana kuna vyakula ambavyo unakula ndio vimesababisha mwili wako uwe hivyo ulivyokuwa. Wengi wetu unakuta kuna vyakula ambavyo tuko na allergy navyo ambavyo havitupendi hata kidogo, lakini unaendelea kula. Mimi nyama ya kuku wewe siwezi kuiacha. At the same time unatamani kuwa na ngozi nzuri. Wewe mimi soda nakwambia siwezi kuacha. At the same time unatamani kupungua uzito. Oh, mimi jamani siwezi kuacha labda sijui mapiza. At the same time unatamani kupungua uzito, uwe na muonekano mzuri. Nataka kukwambia hivi, Paulo anasema kusoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 anasema uwe mtu wa kujizoeza hata mazoezi kidogo. Sio kitu kibaya. Ndio maana mimi nawaambiaga watu looking good as a Christian woman sio kitu kibaya. Ila ni namna tu ambavyo unaweza uka-add vitu vibaya kwenye muonekano wako ambavyo pengine hata kwenye Bible havipo na haviruhusi. Lakini kuwa na muonekano mzuri sio kitu kibaya. Yule mwanamke wa mithali alikuwa anavaa vitu vya gharama bwana, akamwambia anajifunga kitani, sijui anafanya kitu gani. Yule mwanamke ambaye alikuwa anamwambia Lemuel kwamba ndo anatakiwa awe mwanamke wake. Kwa hiyo na sisi pia tunajifunza kwamba kuwa mwanamke wa Kristo haimaanishi kwamba tunatakiwa tuwe lafu, tusivae vizuri, tusiwe vizuri. Hapana, unatakiwa uwe vizuri. So the first thing ambayo unatakiwa kufanya kama nilivyosema, tafuta kupona. Kama ni swala zima la ngozi ya kwako, nini ambacho kinafanya ngozi yako inakuwa inababuka, inavimba? Pengine ni vyakula. Kwa sababu unajipenda na unataka kujipenda, basi make sure kwamba hivyo vitu unaachana navyo, kwa sababu haikugharimu chochote wewe kuacha kunywa soda, na wala haikugharimu chochote wewe kuacha labda kunywa pombe, haikugharimu chochote, unaelewa? Pombe ndio kwanza inaweza kukuletea na madhara mengine, unaweza kujikuta umelewa huko ukaenda ukafanyia vitu vya ajabu hivyo, haikugharimu chochote. Pengine ni vyakula, haikugharimu chochote wewe kuacha chakula unachokipenda, hata kama ni kuku anakuzuru, haikugharimu chochote wewe kumwacha huyo kuku. Ukimwacha huyo kuku utakuwa na ngozi nzuri, utakuwa vizuri. Hiyo ni kimwili. Lakini pia kama hujatamani kuwa na muonekano mzuri, lazima uwe sawa kiroho. Nataka tu nikwambie hicho kitu, kwa sababu kama usipokuwa sawa rohoni, bila amani huwezi kufanya kitu chochote. Kuna mtu ambaye unatamani kuwa muonekano mzuri, labda unataka kumlipizia mtu mwingine kisasi, ni kitu ambacho hakiwezekani. I'm telling you by experience. Unataka kuwa na muonekano mzuri, unataka kuvutia, unataka kuwa yule msichana ambaye watu wakimwona sema, oh, jamani dada anavaa vizuri. Hebu angalia kitu kimoja, kiroho chako kiko wapi? Na mama yangu mkubwa anasema hivyo, kiroho chako kiko wapi? Yes, kiroho chako kiko wapi? Roho yako ilipo ndipo anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kusoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 21. Hivyo angalia wewe mwenyewe binafsi, kiroho chako kimekaa wapi? Uko wapi na unafanya nini? Unaelewa? Unakuta roho yako imeambatana na roho ya mtu mwingine. Hata muda wa kujipenda wewe mwenyewe una. Utafuta namna ya kupona nafsi yako. So ukishapona nafsi yako na akili yako, itakuwa ni rahisi wewe kufocus kwako wewe mwenyewe. Lakini ukishindwa kupona akili yako na nafsi yako, itakuwa ni ngumu kufocus kwako wewe mwenyewe. Itakuwa ni ngumu kwako kuja kwa njia tofauti. Labda tuseme mtu alikuumiza, mfano kama ni mahusiano, kama binti alikuumiza boyfriend wako, utatafuta kuwa na muonekano mzuri ili umlipizie akuone, wakati unakuta yeye hana hata muda huo wa kukutafuta hata kukuangalia. Kumbe unatakiwa upone kiroho chako ili uvae according to wewe unavyotaka, ili ule unywe according to wewe unavyotaka na vile Yesu Kristo anavyokuwa anakuongoza, lakini sio according to wewe kumtaka kumplease mtu mwingine au kutaka kufanya mtu mwingine akuone bora. Kwa kabla haujatamani kuwa na muonekano mzuri, hebu jaribu kwanza kuangalia hivyo vitu vitakusaidia sana. Jaribu sana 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 kama binti. Angalia, nimesema kimwili, angalia ni vitu gani ambavyo vinakudhuru, ambavyo vinakusababisha ngozi yako inakuwa mbaya, vinakusababisha nywele zako zinanyonyoka, hizo vitu. Lakini kiroho, angalia ni kitu gani ambacho kinakukosesha amani na ni kitu gani ambacho kinakumotivate wewe kama binti kutamani kuwa na muonekano mzuri. Je, ni kwa sababu unajipenda au ni kwa sababu kuna mtu ambaye unataka kumlipiza kisasi? Kama kuna mtu ambaye unataka kumlipiza kisasi, you need to quit that, kwa sababu sio kuhusu yeye, ni kuhusu wewe hapo binafsi. Wewe binafsi unataka kuvaa ili mtu mwingine akuone, inamsaidia nini? Unatakiwa uvae vizuri hata wewe mwenyewe ukijiona, leo nimependeza jamani, ngozi yangu ni nzuri jamani, kweli leo navutia.
Hivyo unatakiwa uwe na vitu kama hivyo. Nimesema na pia inakuja swala zima la kiakili kwamba unatakiwa upone afya yako ya akili, unaelewa? Tumekuwa kwenye tamaduni na pia tumekuwa kwenye dini. Akili yako inasemaje kuhusu wewe kuwa na muonekano mzuri? Kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba kuwa na muonekano mzuri ni kujionesha, unaelewa? Mtu anaamini kama msichana akiwa amevaa vizuri, umeoga, umevaa gauni lako vizuri, unajionesha. Unatakiwa pia upone kwenye hicho kitu, kwa sababu kuna watu ambao unashindwa kuvaa vizuri kwa sababu unaamini kwamba wakiniona watasema najionesha, wakiniona watasema nafanya, wakina nani? You need to, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa ngapi? Mstari wa 15, I don't know, kuendelea huko inaelezea hivyo, lakini kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, 16, 17 inasema hivyo. Pia yes, kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu hapo. Kwa hiyo inabidi ujipende. Hata Paulo mwenyewe anamwambia Timotheo kwamba uwe katika usafi, mtu awaye yote asidharau ujana wako, unajua ufanyike kielelezo. So kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike ni healing, healing ya kimwili, kiroho na kiakili kabisa, kabla hujatamani kuingia kwenye journey ya kuwa na muonekano mzuri. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu utakapokuwa unafanya hivyo utakuwa unajifanyia wewe, sio watu wengine, unaelewa? Yaani kwa mfano kama mimi sasa hivi nikisema nanunua gauni, nanunua gauni kwa sababu nataka kupendeza. Nanunua gauni kwa sababu nataka kuona. Nanunua gauni kwa sababu ili gauni nikivaa date na Yesu hivi, yani nitapendeza sana na nitapendeza nikienda kuonana na my master ambaye ni Jesus Christ. So the first point ya kwanza ambayo itakusaidia wewe kuwa na muonekano mzuri ni kutafuta solution juu ya matatizo yote ambayo yatakushinda kiakili, kiroho na kimwili. Lakini kitu cha pili ambacho kitakusaidia wewe kama binti kuwa na muonekano mzuri binafsi ni kujiuliza unataka kuonekana kama nani? Hilo swali unatakiwa ujiulize kila siku, kwamba usije ukasema kwamba mimi navaa tu. Hapana, unataka kuonekana kama nani? Kwa mfano kama mimi napenda kuonekana kama mtumishi wa Mungu, unajua, kwa sababu ni kweli ninamtumikia Mungu, napenda kuonekana kama mtumishi wa Mungu. So vaa according to vile ambavyo wewe unataka kuonekana. Usivae kama mtu ambaye anafanya kazi baa ukategemea watu watasema wewe ni mchungaji. Though ndio Biblia inasema hata kina Paulo alikuwa anapita kwenye watu ambao ni walevi ni wanini, lakini tunapozungumzia swala la kuwa na muonekano mzuri ni kwamba vaa kulingana na wewe unapopenda watu wa kuaddress. Mimi napenda watu waniaddress kama mtumishi wa Mungu, yule mama mchungaji. Mimi sio mama mchungaji actually, sio pastor kabisa. Ni mtumishi tu wa Mungu ambaye namtumikia Mungu na nimeamua na niliamua toka zamani kwamba nitatumia maisha yangu kufanya watu wengine wamfahamu Mungu. Kwa hiyo vaa kulingana na vile watu unavyotaka wa kuaddress, vile unavyotaka jamii ikuaddress. Usivae tofauti na hapo. Unaelewa? Na usije ukasema watu wananisema vibaya. Hapana. Vaa mavazi ambayo yanakuwakilisha wewe ni nani. Yaani kabla mtu hajakuona ajue wewe ni nani. Kabla mtu hajakutana na wewe ajue kabisa, jamani, huyu dada natamani hata niongeleshe. Jamani, huyu dada ni nani? Hivi dada ameolewa? Hivi dada hivi, yaani unajua hivyo. Vaa kulingana na vile ambavyo wewe unataka kuonekana. Na vaa kile kitu ambacho unaona kabisa hiki kweli kinaweza kuwa miongoni mwa vile vitu ambavyo hata kama nikawa siko hapo, lakini watu wanaweza kuona, unakumbuka dada ambaye alivaa gauni zuri la batiki lilikuwa refu refu hivi, alivaa na heels za gold na handbag ya gold. Unamkumbuka vizuri? Aliomba sana yule dada, unajua. Yaani acha ile impression ambayo watu wanakuwa impressed, unaelewa. Kwa hiyo angalia mavazi gani ambayo yanakuwakilisha wewe kiukweli. Unaelewa? Hata Yesu mwenyewe tunajua kabisa anawakilishwa na mavazi meupe. Tunajua hicho kitu, unaelewa? Shetani watu wakiwa wanavaa nguo za shetani wanavaa nguo za giza. Si tunajua hicho kitu? Yes, tunajua. Kwa automatically vaa mavazi ambayo yanakuwakilisha kama wewe ni nani. Wewe ni nani, uko wapi na unafanya nini. Hicho ni kitu cha msingi sana kwa mwanadada. Usivae tofauti na kile ambacho kitu hutaki watu waseme, usivae. Kwa sababu yani niseme tu mavazi yanabeba identity. Ndio maana kuna video moja nilifundisha kwenye Tabitha the Vine kule, nilisema hivi. Yonathan alipovua mavazi yake kumpa Daudi, alikuwa amepewa utambulisho wake. Kwa mavazi yanabeba utambulisho pia, sisahau. Watu wanakuambia, oh, mimi mradi mtu ana tabia njema. Ni kweli tabia njema ni muhimu, lakini pia hata kuvaa vizuri pia ni muhimu. Kwa kweli. Hata mawalikia tulikuwa tunawatambua kwa mavazi yako. Kwa uvaa kulingana na mavazi ambayo unataka watu wakutambue, unataka watu wakujue, unataka uonekane wewe ni msichana kama nilivyosema unamtumikia Mungu, labda wewe ni msichana ambaye ni CEO sijui wa ofisi fulani, labda wewe ni fundi cherehani, labda Mungu amekupa karama ya kudesign vitu, basi vaa kulingana na vile ambavyo unataka nini, unataka kuonekana hivyo, unataka kuwa hivyo, vile unavyojisikia ndani ya moyo wa kwako. Hicho ni kitu cha pili ambacho unatakiwa ukitambue pale unapotakiwa kuwa na muonekano mzuri kila siku, kila saa na kila wakati. Unaelewa? Kama mdada mwenzangu nakusaidia hizo tips zitakusaidia sana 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 sana.
Lakini kitu cha tatu ambacho kitakusaidia wewe kama mwanadada kuwa na muonekano mzuri apart from mavazi ni usafi. Yes, usafi in general. Nataka tu kuambia kitu kwamba ndio tukiwa nyumbani sometimes tunaweza tukawa tuko rough, unaelewa? Yani hata mimi hicho kitu kinanikuta sometimes. Sio siku zote ambazo utakuwa msafi, lakini make sure unakuwa msafi. Yani kuanzia nywele zako, kuanzia kucha zako, kuanzia nguo unazovaa, kuanzia vile unavyokuwa, usafi in general. Hata Paulo nimesema kwamba alimwambia huyu Timotheo kwamba awe msafi, lakini pia hata ukirudi kwenye mwanamke wa Mithali, yule mwanamke alikuwa ni msafi, msafi, yani is very much smart, yani ni msafi kiasi kwamba anavutia. Kwa usafi ni kitu cha msingi sana ambacho wasichana wengi nafikiri tumejisahau, especially kwenye community ya Kikristo, kwa sababu inapokuja kwa swala la usafi watu wanaanza kuconnect dot. Hutaki kupaka mafuta, hutaki kupaka mafuta, hutaki kufanya hivyo. Please, Roho Mtakatifu yuko pale kwa sababu ya sababu. Ask Holy Ghost akusaidie, unaelewa? Muulize, je, haya mafuta ni mazuri? Hii perfume ni nzuri, inaweza kupaka? Hapana. Kama sio, basi acha. Kwa kitu cha tatu ambacho kitakusaidia kuwa na muonekano mzuri ni usafi in general. Kuwa msafi. Kuwa msafi kwenye nguo zako, kuwa smart, fua, nyoosha vizuri, hakikisha unazinyoosha na unahakikisha unaziweka sehemu ambayo ni nzuri. Wewe mwenyewe mwenye nguo zako, sio gauni lako umekuta umeamua kujilipua, labda mfano kanunua gauni langu labda la 100,000, hilo gauni la 100,000 ushinde nalo nyumbani umenyee ndizi, hilo gauni la 100,000 uende kasongee ugali, gauni la 100,000 kesho tena unaenda kanisani unavaa hilo gauni. Ah, hapana jamani, nyumbani tunakuwa na nguo za kushindia nyumbani. Unapokuwa unatoka unavaa nguo nyingine ambayo ni nzuri. Kwa usafi ni kitu cha msingi sana inapokuja kwenye swala la nguo, make sure unanyoosha vizuri nguo zako, lakini make sure pia unatunza nguo zako katika hali nzuri. Hata kama unatumia sapeti begi, hata kama unatumia, lakini make sure kwamba nguo zako zinakaa katika hali nzuri na ya usafi. Wewe mwenyewe binafsi itakusaidia wewe kuwa na muonekano mzuri. Utakapoliona gauni lako sasa, gauni langu nilinunua 35,000, we siwezi kwenda nalo jikoni, gauni langu nimenunua, siwezi kufanya hivi. Itakusaidia kwa sababu nguo zako kwanza kila siku zitakuwa mpya, kila siku zitakuwa safi. Na kwenye usafi pia, inapokuja kwenye swala zima la nywele, weka nywele ambazo una uwezo wewe kama binti wa ku afford, naweza kusema yani una uwezo wa ku afford. Kwa mfano kama mimi nanyoa, nasema kila siku mimi nanyoa. Kama unanyoa pia, nenda kanyoe sehemu ambayo unaweza ku afford, kwamba in case nywele zako zikawa zimekua, basi una uwezo wa kwenda kuzinyoa tena. Unasuka, pengine umepewa ruhusa na Roho Mtakatifu, kila mtu anajua anachokifanya. Nenda the place ambayo unasuka, kasuka nywele zako vizuri. Pengine vyovyote unavyofanya nywele zako, pengine sijui unafanyaje, pengine unaziacha hivyo hivyo unazichana, basi make sure unazichana vizuri. Na kwenye usafi hapo hapo naomba nikazie kitu kimoja, underwear, underwear, underwear. Kusema kweli hiki ni kitu ambacho wadada wengi watu tunajisahau sana, especially sisi ambao tuko single. Hey, Mungu wangu, mpaka nikasema hey, Mungu wangu, tunajisahau sana kwa sababu hakuna mtu anayekukagua, hakuna, unajua we are single, na hajaolewa, kwa hiyo nobody anayetuangalia. Unakuta mtu umevaa bra pengine imechanika vibaya mno, pengine umevaa labda sijui hivyo, unaelewa? Yani kuna mtu ambapo wewe mwenyewe unajua, angalia tu nguo zako za ndani, ziangalie tu in general, afu utakuja kuniambia what is going on. Kwa hiyo kwenye usafi hapo, mdada, make sure unakuwa na underwear zako safi, unaelewa, aina underwear zako ambazo ni nzuri, hata kama sio za bei kubwa. Sasa hivi kuna nusu dozen 15,000. Mimi uzuri nimeenda kuulizia, ndio maana nakuja kuambia nusu dozen 15,000. Unajua hizo, chukua hizo underwear zako sita, tunza mbili ambazo ni za akiba yako binafsi, weka mbili ambazo utakuwa unatumia kwenye labda period za kwako. Hizo mbili zingine labda unafanya hizo shughuli zako, kuna zivaa ukiwa uko nyumbani na nini, ukiwa umeoga. Tunaoga mara mbili kwa siku, naweza kusema hivyo. Yes, unaweza ukatumia hizo mbili hivyo kwa siku hii. Kwa hiyo make sure tu underwear zako pia ni safi, usisahau hicho kitu. Underwear zako ziwe clean, safi, nzuri wewe mwenyewe. Lakini pia kwenye usafi ambapo kitakusaidia kuwa na muonekano mzuri kama mwanadada, nikisema kwenye, kwa sababu underwear zako zikiwa safi ni rahisi kwako wewe kusmell good, na ni rahisi kwako kuwa na ujasiri, na ni rahisi kwako wewe kutembea ukiwa kifua mbele. Lakini kama hivyo vitu havipo, my dear, the confidence hakuna. Yani ile ni sasa unatembea unajinusa unanuka jasho, unajinusa yani ile bra umevaa ya mwaka juzi. Don't do that. Lakini pia kwenye usafi in general, make sure una shave. Yes, shave, shave. Ladies, we have to do that. Make sure una shave, unaelewa? Kama unaweza kutumia wax, basi wax. Lakini kama unaweza kushave, just do that ladies, okay? Mimi nasemaga kila siku kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, but we have to tell each other, yani tuambiane tu ukweli, unaelewa? Kwamba hivi vitu ndio tuko spiritual, yani tuko ile spiritual sawa sawa, yani ile unajua hata mimi ukinikuta kwenye maombi I don't joke. Unapokuja kwa masuala ya maisha yangu ya kiroho sina utani juu ya jambo hilo.
Lakini maisha yangu ya kimwili pia sina utata, kwa sababu mwili Mungu amenipa ni utunze. Itakuwaje mfano kama mimi namtumikia Mungu, labda ninaongoza maombi, alafu nikamwekea mtu mkono kichwani na kwambia jasho lote likamwangukia mtu usoni? What is that? Unajua hata yule mtu hata kama atapokea sasa, okay, atakuwa anakumbuka tu, hata kusema njoo nikuombe, mtu anasogea mbali, unajua ile. So we don't have to do that. Make sure una shave vizuri kama mwanadada, kama na miguu yako na nini. Kwa wale ambao tuna shave mpaka miguu, make sure una shave miguu yako vizuri, unakuwa very smart. Lakini pia when it come to kucha, make sure kuna watu ambao mnaweka kucha za bandia. I don't know kwa mwisho ambayo na Holy Ghost, but kwa wale ambao hamweki pia, make sure kucha zako ni safi tu za miguuni, sio makucha yako mpaka yanakuwa meusi utafikia na udongo. Ah, don't do that. Yani safisha tu kucha zako za kawaida, kwa sababu sisi ni wadada, muda mwingine unapika, kata kucha zako vizuri ziwe safi. Hiyo pia itakusaidia wewe kuwa na muonekano mzuri in general. Kwa leo tu kwenye habari ya usafi, naomba tu tuishie hapa, lakini naomba niongeze jambo moja kwenye jinsi ambayo itakusaidia wewe kuwa na muonekano mzuri. Make sure unapokaa panakuwa pasafi, sio? Unanielewa? Hata kama pamerundamana kiasi gani, make sure unafagia, make sure ni pasafi, make sure panakuwa clean, make sure, I'm telling you, make sure panakuwa pako clean. Okay ladies, jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki sana, watunze na kuwahifadhi. Leo hii ni part 2 ya video yetu. Tutazidi kuendelea zaidi na zaidi vitu gani ambavyo vitakufanya wewe kuwa na muonekano mzuri, ambavyo vinakuongezea muonekano mzuri. Tuna perfume, tuna lotion nzuri, tuna nguo za rangi fulani, hivyo vitu vyote vyote. Kwa bahati nzuri sana namshukuru Mungu kwamba hivi vitu nilivijua hata kama sijaokoka. Hata nilipokuja kuokoka ni kwamba nimebadilisha side, niko namjua Bwana, lakini I'm still keeping myself clean, safe and safe, kwa sababu najua kabisa kwamba mimi ni bibi harusi wa Kristo. Mungu amenipa mwili ili kusudi niutunze. Kutunza mwili pia ni mambo ya rohoni, najua eh. Watu wanafikiri labda kuomba tu ndio mambo ya rohoni. Hata kutunza mwili ni mambo ya rohoni. Tunaona hata yule mwanamke wa Mithali alifanya hivyo. Hata ukiandika kusoma vitabu vingine wanakuambia kwamba hata Yesu pia alikuwa yuko very much smart. Yes, very much smart. Ni mtu ambaye alikuwa anajipenda kuanzia yeye mwenyewe rohoni kwake na kila kitu. Ushaambiwa Yesu alikuwa ni mkamilifu 100%. Kwa mtu usije kwanza kuweka mambo, yani kitu cha kiroho, yani kila kitu unaweka rohoni kwamba siwezi kuoga niko busy kuomba, siwezi kuvaa nguo nzuri niko busy kuomba. So, jamani, hapana, hapana, hapana. Kuomba tutaomba, lakini kuvaa vizuri pia tutavaa vizuri. Mungu akubariki sana, akutunze na kukuhifadhi. Jina langu ni Tabitha. Kama unataka video zingine za kuhusu jinsi ya kukua kiroho, kuongezeka and everything, usikose kuenda pale kwenye link. Kuna YouTube channel yangu nyingine inaitwa Tabitha Tabikate Divine. Tuna huduma ya Divine ambayo tuna maombi na tunafundishana kuhusu kuwa kiroho na kila kitu, jinsi kujitunza sisi wenyewe hivyo. Mungu akubariki sana, akutunze na kukuhifadhi. Ninakupenda sana, barikiwa.